Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Daniel Chemjor, mwanahabari wa kituo cha utangazaji cha Mediamax, ameaga dunia kwenye ajali ambayo ilitokea katika eneo la Cheploch mpakani mwa kaunti ya Elgeyo Marakwet na ile ya Baringo. Gari la marehemu lilipoteza mwelekeo na kubingiria hadi ndani ya mto wa Kerio ulio na miamba na maji yenye kina kirefu. Jitihada za kampuni moja pamoja na wapiga mbizi wa Kerio zilifanikisha mchakato mzima wa uopoaji. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei alifuatilia shughuli yote na sasa anaarifu.
Jumatano mida ya saa 1 jioni, Daniel Chemjor anasemekana kufika katika eneo moja la burudani akiwa ameandamana na rafiki yake kwa jina la Gideon, ambapo walijivinjari pamoja. Inasemekana marehemu amekuwepo kijijini Kiboino katika kaunti ya Baringo kwa siku kadhaa sasa. Saa chache kabla ya saa 5 usiku, rafiki Chemjor aliomba kuondoka, kisha Chemjor akamfuata dakika chache baadaye kwa gari lake aina ya Toyota Premio.
Kila mtu alikuwa na gari yake, akasema wacha tuende nyumbani sasa. So jamaa wa KCU ndiye akatangulia, lakini huyu jamaa akasema, akaambia mwenzake kwamba nitakupata in less than some few minutes. So and they were not drunk, eh? Hawakuwa wamelewa, so they were sober. And what I suspect is that this guy ali overspeed.
Inadaiwa Chemjor aliondoka huku akiwa na bashasha, kumbe likawa tabasamu lake la mwisho mshindo mkubwa uliposikika karibu na eneo la Cheploch. Gari la marehemu lilipoteza mwelekeo na kutumbukia ndani ya mto Kerio.
Iliingilia upande, ilikuwa inatoka nje ya Elgeyo Marakwet ikienda hivi Baringo, then ikagonga ukuta hapa. Hiyo impact ndio imekunja gari because gari imekunjika, then mguu iko juu, tairi imeangalia juu.
Mapema leo harakati za kutafuta suluhu za uopoaji zikaanza. Wapiga mbizi hawa walijaribu kwa udi na uvumba kuopoa, ingawa ikawia vigumu hadi ilipokuja kreni hii ambayo ilisaidia pakubwa kwenye mchakato mzima. Ushirikiano baina ya makundi haya mawili yakaanzisha safari muhimu ya kuliondoa gari lenyewe lilokuwa limezama kwenye kina kirefu. Saa 3 baadaye walifaulu kuliopoa gari lenyewe ambalo lilikuwa na mwili wa marehemu. Biwi la simanzi likatanda baada ya baba yake Chemjor kubaini kwamba mwanawe mpendwa ametangulia mbele ya haki.
Bila shaka kuna dalili zote ambayo inaonyesha hii gari ilikuwa inaenda kwa spidi kali. Iligonga rails, iligonga vigingi vya simiti vizito na ikapasuka. Hata vile ukiona hali yake vile ilivyotoka hiyo gari, hiyo gari ilikuwa kwa spidi kali sana.
Mimi jana nilistuka tu nikiambiwa kitu kama saa 7 ya usiku kijana wangu ameingia kwa daraja hapa.
Wanasema kwamba jitihada haiondoi kudura na penye nia pana njia. Jitihada kutoka kwa wanakandarasi pamoja na waogeleaji katika eneo la Cheploch lifanikisha pakubwa shughuli ya uopoaji. Lakini swali kuu ni je, idara inayohusika hasa ile ya uchukuzi imeweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba wanaboresha mustakabali wa kazi? Elvis Kosgei, KTN News, kwenye mpaka wa Baringo.